Mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Hongera sana, umependeza kwanza.
Nashukuru sana sana sana.
Hili dili binafsi umelipokeaje labda?
Sijalipokea kama deal, nimelipokea kama mkombozi kwa wasichana wengine. Nimelipokea kama tiba kwa mimi ambaye nilikuwa nasumbuka sana na period zangu. Actually sijidanganyi. Nilikuwa nikivaa pedi nyingi damu yangu inatoka nje. Niongee hivyo kiwazi labda. Yaani hedhi yangu inaonekana kwa watu wengine inakuwa nadhalilika. But after hao watu kuniomba niwe ambassador, na japo kampuni nyingi zishani approach, niliomba kutumia kwanza kabla ya kujua yani nikoje, kwa sababu kuna watu wengi washanilalamikia. Gigy unatangaza hivi afu hatupungui. Gigy, yani kuna vitu nishavipataga nyuma kuhusu ambassador hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo ilikuwa ni kubwa sana kujitangaza bila kutumia. Nilivyotumia mwenyewe nimekubali na kuchana, ndio maana nikaona yani hata nikisema nimelipwa hela nyingi sana kwamba nilivyojitoa sio kweli, nimejitoa kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya pesa. Ni changamoto leo kunisumbua wakati nasoma, niko shule, naona aibu, yani siku za period yangu natamani ni shule iame, yani iwe ni likizo. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto ambayo wengi walikuwa nayo.
Hata sisi pale nyumbani EastAfricaTV na East Africa Radio tuna kampeni na mthamini. I hope kupitia hizi Soft Plus tutazipata sana. Ungependa kuambia nini timu nzima EastAfricaTV ambao wanafanya kampeni na mthamini kukabidhi pedi kwa watoto wa kike ambao walikuwa mashuleni?
Namthamini ni kampeni ambayo nilitamani kusaidia, sema uongo dhambi, si kwamba mimi nina uwezo sana, naweza kusema kupitia Soft Plus na management nzima ya MNC imeweza kunitoa kwenye sehemu moja kuniweka nyingine, kutoa barozi tu, hata kimaisha ninaweza kuiface. Namthamini msichana no matter what, mimi mwenyewe bila kutumia Soft Plus Company, lakini pia kama barozi nitaongea na kampuni ya MNC na tutaigusa hiyo kampeni yenu na tutawasaidia wasichana wa rika zote kutoa yote. Mimi na moyo wa kusaidia, sijaumbiwa tu pesa, sio tajiri, lakini nikiwa nayo nitasaidia rika zote na nitahakikisha umaskini unapungua Tanzania. Yes.
Okay, tuachane na hili kwa sababu ni Gigy, itabidi niulize hili swali. Juzi kati uliposti picha inaonyesha kama ulitoka kanisani ukaandika maneno ya Mungu Mungu. Watu walijiuliza kidogo, Gigy labda anapata dili ndio maana anaamua kubadilika, au mikataba ya dili ilimwambia labda abadilike amrudie Mungu nini na nini. Ilikuwaje ile?
Acheni kunikariri jamani, mbona mmenijua sana? Hapana. Kwani unajua kanisani mnataka aende nani? Nisingeenda mngesema, nikienda wanasema. So mimi nachukulia mtu kuongea nipate maisha yake, kwa sababu mimi ninachotakiwa kufanya ni imani yangu inavyotaka nifanye. Kwenda kanisani ni mtu yote anaenda na mtu yote anatambua kwenda ni wajibu wake kama binadamu. As ni dhehebu lako, as mtu wa msikitini leo Ijumaa ameenda msikitini kwa sababu ninamtaka dini afanye hivyo, ila mimi ni tofauti. Kanisani naenda, ila si kwamba eti mimi ni mlokole au ni yule mtu ambaye nashinda kanisani. Naenda kumwomba Mungu napopata nafasi. Mimi ni mama, mimi ni msanii, mimi ni kioo cha jamii. Mimi nikionekana kuna muda naonekana natafuta kiki. So napoamua kwenda kumwomba Mungu si kwamba simuombi sirini. Kuna kauli nakwambia waweza muomba Mungu wako hata sirini. Si lazima niende kanisani. So kuamua kwenda kanisani ni kusema sasa ni kama naenda kushusha mzigo mmoja naweka mwingine. Yaani tayari nishafanya mambo mengi, nahitaji sasa kumface Mungu ni aone namaanisha sala yangu.
Tumemwona Official Nai amekuja hapa, vipi? Mmemaliza tofauti zenu au imekuwaje?
Sijai kuwa tofauti naye, ni maisha tu, tuna experience vitu vingi, ni rafiki yangu sana.
Leo kwenye Insta story tumeona unajivinjari na mpenzi wako M'Nigeria. Ina maana kama umekaidi kauli yako ambayo uliwahi kusema.
Mimi sijapost Insta story. Nimekuja hapa kwenye Soft Plus, tuongee Soft Plus. Nigeria, Nigeria, Soft Plus, Soft Plus. Sorry, bye. I love you East Africa, EATV. Ndugu zangu, nawapenda sana. Nigeria mmoja napumzike jamani. Kiki ni gigi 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 gigi.